Ukimaliza uniletee.
Nipe mapenzi.
Oh, mume wangu umerudi kumbe.
Ah, ndio naingia muda huu mke wangu.
Karibu kipenzi. Sabina, utamwambia dada baadaye nitakuja.
Sawa. Lakini dada samahani, nina tatizo kidogo ya kuongea na shemeji. Nina shida ya kiafya inanisumbua.
Haina shida, unaweza kuongea naye tu.
Asante. Ila jambo la siri kidogo. Naweza kuongea naye hapo nje?
Ah, haina shida. Acha nimsikilize.
Sawa. Mbona moyo wangu umekuwa na hofu na sio kawaida? Namwamini mume wangu hawezi kufanya kitu kibaya.
Fake chance. Fake chance. Ooh.
Si ume wala nini? Ila nilikuwa nataka kuongea na wewe dokta. Unajua dokta, sauti yako huwa inanimaliza kabisa.
Mapenzi.
Zabina, hapa si sehemu sahihi ya kuongea hayo maneno.
Kumbe unamuogopa mkeo dokta eh? Huwa anakupiga nini?
Hapana, ila heshima ndo msingi wa familia yetu. Hivyo nikuombe kitu kimoja Zabina, heshimu mipaka.
Oh. Kumbe wewe ni husband material.
Nipe.
Sawa, basi naomba nielezee shida yangu sasa.
Anyway, nakusikiliza binti mrembo.
Si unajua uliniacha vibaya pale lodge. Yeye ni mashabiki walishalipia mchezo, lakini wewe ulitoa timu uwanjani. Hivyo panga ratiba zako. Mimi nautaka mchezo kesho.
Nipe mapenzi.
Oh.
Nipe.
Hilo liko ndani ya uwezo wangu. Kwa hiyo kesho jioni nitakuwa na ratiba na wewe.
Asante dokta mzuri, majibu yako yamenifanya niwe sawa. Haya, ngoja nikuache, maana mkeo anakusubiri. Bye.
Nipe mapenzi. Nipe mapenzi.
Bibi.
Shikamo yako siitaki. Kwa nini unatembea na mdudu uko mbeleni? Nyinyi watoto wa 2000 mbona mna tamaa? Mtakuja kufa vibaya nyie. Wewe binti mzuri unaweka konokono kweli mbeleni? Cheki konokono anavyonuka. Nitokee mbele ya macho yangu. Mshenzi mkubwa wewe. Potea! Potea! Potea bwana. La! Msichana mzuri unatembea na mikonokono. Pumbavu mkubwa wewe.
Leo kimetokea kitu cha kushangaza sana katika maisha yangu. Dr. Njenje, mpole, mkarimu na mwenye busara, anafutika taratibu na kuja mtu mwingine mpya.
Kivipi mume wangu? Mbona nashindwa kukuelewa?
Kwa mara ya kwanza Njenje ameachama mdomo wake na kunifokea.
Amekufokea? Kwa nini afanye hivyo? Mmegombana au?
Hata mimi najiuliza maswali hayo, lakini nakosa majibu mke wangu. Lakini sioni kama hii hali ni ya kawaida. Naona kuna mahali kutakuwa kuna shida.
Mume wangu, yaani mtu akufokee bila sababu? Hebu sema ukweli basi, kuna nini kinaendelea kati yenu? Huku kuficha ficha mume wangu, mnafuga tatizo. Semeni ukweli, wake zenu tujue tunawasaidiaje.
Bado sijashindwa na ninaamini naweza kulisaidia jambo hili. Kwa hiyo naomba nafasi na wewe nahitaji uweze kuwa mtulivu, lakini pia hakikisha mke wa Njenje hafahamu chochote kinachotuhusu sisi.
Sawa mume wangu, nimekuelewa, lakini moyo wangu umejawa na hofu kubwa sana. Naogopa.
Usijali, kila kitu kitakuwa sawa mke wangu.
Roho yangu inaniuma sana. Ukomo wa uvumilivu wangu naona ukinisukuma kufanya jambo la ajabu. Kinachoniumiza si ujauzito wa mke wangu, kwani nimeshakubaliana na hali yangu kwamba siwezi kumpa mwanamke ujauzito. Ila kinachoniumiza ni kile ninachomfanyia mke wangu. Mwanaume mwingine anamfanyia vivyo hivyo. Yaani anamliza kama ninavyomlizaga, anamshika kama ninavyomshikaga. Kwa hiyo hadi ile mizuka yake anamuonyeshea.
Bibi ndo amekuambia maneno hayo?
Ndiyo dada. Yaani mimi hapa naogopa sana. Sasa sijui tunafanyeje.
Acha ujinga na wewe. Sasa unaogopa nini? Mimi unaniuzi unavyoniambia unaogopa wewe. Unaona walofanikiwa sio kwamba yani walilala asubuhi wakaamka matajiri, walipambana. Na siku zote kwenye mafanikio vikwazo havikosi.
Dada, hivi unajua yule bibi ni rafiki yake na mke wa dokta? Itakuwaje akimwambia?
Wachawi huwa hawaongei mambo ya watu. Yaani wanayaona wao kama wao, lakini eti aende kabisa akae aanze kumsimulia moja mbili tatu, haijawahi hiyo. Huwa wanaona vitu vyao tu, lakini mambo ya watu abadani hawayaongei. Ondoa wasiwasi. Kuhusu yule bibi, nitadili naye mimi mwenyewe. Si unanijua zangu? Na nikiona bado anaendelea kukufuatilia, narudi kule kwa yule mtaalamu.
Sawa. Yule bibi ameweza kuniona. Na je, ikitokea mtu mwingine akaweza kuniona, itakuwaje dada?
Mtu mwingine hawezi kukuona. Wachawi ndio wanaonaga hayo mambo ya watu kwa sababu wao wana jicho la tatu, lakini mtu mwenye macho tu ya nyama ya kawaida hawezi kukuona. Yaani ondoa wasiwasi kabisa. Bikweka akakuona kwa sababu yule mchawi. Si unajua yule kigagula yule. Na nitadili naye na nikishindwa narudi kule kwa yule mtaalamu.
Sawa dada. Lakini napata wasiwasi mkubwa sana.
Ondoa shaka, mimi nimekwambia yule nitadili naye mwenyewe. Niachie mimi.
Sawa. Lakini nimekutana na Dr. Njenje.
We. Imekuwaje shoga yangu?
Acha umbea na wewe. Shika mzigo wako.
Shoga yangu amekuwa hayo. Lakini asante.
Pole mume wangu. Najua ni jinsi gani unavyoipambania familia. Tafadhali nakuomba usichoke, kila kitu kitakuwa sawa.
Asante sana.
Lakini umebadilika mume wangu. Silioni lile tabasamu lako tamu. Sioni tena ile michezo yetu ya kukimbizana kabla ya kulala. Kuna sehemu nimekukosea mume wangu? Mimi ni mke wako. Niambie kama kuna mahali popote ambapo mimi nimekukosea. Nipo tayari kubadilika.
Hakuna sehemu ambayo umenikosea. Ni vile tu kwa sasa nimetingwa sana na ubizi wa kazi. Kwa kuwa na amani.
Alafu Zabina ameongea nini na wewe?
Ninafikiri hiyo ni siri ya mgonjwa na daktari.
Lakini mimi si ni mkeo? Na yule ni mdogo wa rafiki yangu. Kuna ubaya gani mimi nikijua nyewe mlichozungumza?
Mapenzi.
Nasimamia misingi ya taaluma yangu. Sio sawa kutoa maelezo ya mgonjwa bila ridhaa yake.
Mwisho kweli
Sawa, lakini kuwa makini.
Nipo makini kila wakati, mke wangu. Punguza hofu. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Endelea na chakula.
Mapenzi si kila yanayoonekana.
Sasa unisikilize kwa makini sana mdogo wangu. Wanaume ni kama watoto, wanadanganywa kwa vitu vidogo sana. Kwa hiyo usije ukajilegeza ukategemea dawa za mganga peke yake. Mganga amekupa mwanzo tu, lakini huko mbele unatakiwa kuongeza ushindani katika soko la mapenzi mpaka dokta amsahau mke wake.
Nakuelewa dada. Hebu nipe maujuzi kwanza, ili nikifika huko nisije kuizalilisha familia.
Umeona hii nazi? Nazi inakunwa taratibu. Umeona? Sio unafika huko unakuna nazi kama vile unawahi kwenda kuzima moto. Nazi haikunwi hivyo shoga yangu, sitaki mambo ya kudhalilishana. Na ukishamaliza kukuna nazi yako tayari, unaiweka, unasafisha kibao. Umenielewa? Mfano mzuri mwingine ni huu mwiko. Ukimaliza kupika, usafishe kwa madaha, sio kwa pupa. Upo? Kufanya hivyo sasa kunaweza kuhamasisha mapishi upya. Yaani hakikisha unarudi nyumbani na ushindi. Na kwa bahati nzuri, nyumba imeimarishwa na malkia wa nyuki. Hivyo mzee akiingia atakutana na utamu wa asali.
Sawa dada, hiyo kazi niachie mimi, nitaifanya na nitaongeza ubunifu wangu.
Safi. Nataka umteke yule mwanaume, nione Sabla atalingia nini. Maana amezidi kujishaua. Kila akikaa, oh, mume wangu ananipenda, mara oh, mume wangu ananiheshimu. Sasa nataka nione atakacholingia, maana ananikera kama nini.
Usijali dada, hiyo kazi ushaileta kwangu, nitaifanya. Acha tuangushe mbuyu ulioshindwa na mchwa wa kiangazi.
Nakuaminia mrembo wangu, najua huwezi kuniangusha.
Nipo hapo kwa ajili ya kukufurahisha dadangu.
Njoo, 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 njoo fanya naye mapenzi. Njoo, njoo fanya naye mapenzi. Njoo, njoo fanya naye mapenzi. Njoo, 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 njoo fanya naye mapenzi. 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 Njoo, fanya naye mapenzi. Njoo, fanya naye mapenzi. Njoo, njoo, fanya naye mapenzi. Njoo, fanya naye mapenzi. Njoo, fanya naye mapenzi. Njoo, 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 mapenzi. Fanya naye mapenzi. Fanya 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 mapenzi. Njoo, fanya naye mapenzi. Njoo, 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 mapenzi. Fanya naye mapenzi. Fanya mapenzi. Fanya mapenzi.